Cha Waamuzi mlango wa 13 kuanzia penyewe. Malaika wa Mungu akamtembelea mke wa Manoa akiwa shambani, akamwambia umekuwa tasa na sasa utaweza kupata mimba. Naye akamwambia ukiwa mjamzito usitumie mvinyo wala kitu chochote cha kulewesha, maana mimba hii ni ya kiroho kwa ajili ya kuokoa Waisraeli. Tuko na mimba mara mbili, mimba ya kiroho na mimba ya kimwili. Mimba ya kiroho ni maono yako, na mimba ya kimwili ni kama kawaida inayomaliza miezi 9. Ni kama mimba ya Penina na mimba ya Ana, sote ni mimba lakini hazifanani.
Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo, Malaika amenionya
nisitumie pombe. Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
Mke wa Manoa akiwa shambani, malaika kamjia akamwambia, mke wa Manoa, utachukua mimba. Ukiwa mjamzito, malaika na kuonya usitumie mvinyo. Ukiwa mjamzito, malaika na kuonya usitumie mvinyo. Ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu. Ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu.
Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo, Malaika amenionya
nisitumie pombe. Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
Mimba ya kiroho haichagui mtu mume au mke. Yusufu wa Yakobo miaka 17 akachukua mimba. Ni mimba ya kiroho alipewa naye Mungu. Ni mimba ya kiroho alipewa naye Mungu.
Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo, Malaika amenionya
nisitumie pombe. Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
Yusufu akiwa na miaka 17 akapewa mimba ya kiroho na Mungu. Mimba ya kiroho ni maono. Maono uliyo nayo ndugu yangu, maono uliyo nayo tata yangu, mtoto yangu, hiyo ndiyo mimba ya kiroho. Na mimba ya kiroho unapewa na Mungu ili ukaweze kuokoa jamii. Mke wa Manoa alipewa mimba ya kiroho na Mungu ili akamzae Samsoni, naye Samsoni akaokoa Waisraeli. Mke wa Elikana, Ana, alipewa Samueli, ilikuwa ni mimba ya kiroho, naye Samueli akaokoa wana wa Israeli. Vile vile na Yakobo, Yusufu mwana wa Yakobo akapewa mimba ya kiroho ambayo ni maono yake, akakaa katika nchi ya Misri miaka 13 akajifungua. Mimba ya kiroho pia inaweza kuchukua muda mwingi. Kama kawaida, mimba ya mwilini inachukua miezi 9, lakini mimba ya kiroho inaweza kuchukua miaka mingi, maana hailingani na mimba ya mwili. Mimba ya Yusufu ilimaliza miaka 13, hatimaye akajifungua, naye akaweza kuokoa Waisraeli. Kwa hivyo maono yako ndiyo mimba ya kiroho. Wakati una mimba ya kiroho, kuwa makini sana, usijiachilie shetani akakuchukua mimba yako ya kiroho.
Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mjamzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo, Malaika amenionya
nisitumie pombe. Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
Hayo maono yako ya kujenga nyumba nzuri, mimba ya kiroho. Hayo maono yako ya kujenga nyumba nzuri ni mimba ya kiroho. Malaika na kuonya ukiwa mjamzito usitumie mvinyo.
Malaika na kuonya ukiwa mjamzito usiabudu miungu, ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu. Hayo maono yako ya kuwa kiongozi ni mimba ya kiroho. Malaika na kuonya ukiwa mjamzito usiabudu miungu. Malaika na kuonya ukiwa mjamzito usiabudu miungu. Lengo lake kubwa hiyo miungu ni kuharibu mimba. Lengo lake kubwa hiyo miungu ni kuharibu mimba. Mimba ya kiroho umepewa naye Mungu, ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu.
Niko mja mzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mja mzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
nisitumie pombe.
Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito.
nisitumie mvinyo.
Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, mke wa Potifa aliweza kuona mimba ya Yusufu. Tulikuwa na wafanyakazi wengi sana katika nyumba ya Potifa, lakini wengine hawakuwa na ujauzito wa kiroho. Na mke wa Potifa akaona Yusufu akiwa na mimba ya kiroho. Naye mke wa Potifa akakunja ngumi, akataka kuikonga mimba ya Yusufu ili ikaweze kuharibika. Lakini Yusufu kwa sababu alijua kwamba ako mjamzito na ujauzito wake umekomaa, alitoka mbio naye akamwachia koti. Inafaa pia ukachunge ujauzito, maana shetani anajua ujauzito ulio nao. Ukiona anakuletea ulevi, anakuletea usherati, anakuletea upotofu wote, ameona mimba yako na anajua ya kwamba ukishakubali mimba yako imeharibika. Yusufu alipoona hivyo alitoka mbio. Kuponya ujauzito wetu kuna vitu vingine ni lazima tutoke mbio. Kutoroka haimaanishi ya kwamba sisi sio wanaume. Tutabaki kuwa wanaume, lakini tutalinda mimba, na hiyo mimba itaponya jamii. Hayo maono yako ya kuwa na ndoa njema ni mimba ya kiroho. Malaika na kuonya ukiwa mjamzito usiwe musherati, ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu. Ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu.
Niko mja mzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mja mzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
nisitumie pombe.
Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito.
nisitumie mvinyo.
Hayo maono yako ya kusoma hati mbali ni mimba ya kiroho. Malaika na kuonya ukiwa mjamzito usiwe na kiburi. Hicho kiburi chako lengo lake kubwa ni kuharibu mimba. Ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu. Ni mimba ya kiroho umepewa naye Mungu.
Niko mja mzito mimi, ujauzito wa kiroho. Niko mja mzito mimi, ujauzito wa kiroho. Malaika amenionya
Nikiwa mjamzito
nisitumie mvinyo.
nisitumie pombe.
Nikiwa mjamzito,
nisitumie